Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Hajra na lengo la kuja hapa baada ya muda kidogo hatujaja kumuona, na juzi no, jana Adamu alienda naye hospitalini, kwa hiyo akafuatilia baadhi ya vitu vya hospitalini pale, lakini na lengo pia la kwenda hospitalini, baadhi ya kukuta ushauri kwa watu kwenye comment pale chini, wakatuambia Fabi, hebu jaribu kupitia ustawi wa jamii kuomba hati punguzo kidogo la matibabu yake Hajra. Nikasema sawa, kuna shida, hiyo ni wazo zuri. Kwa hiyo na sisi tukaamua sasa tuende hospitalini, na kitu kushukuru Mwenyezi Mungu, yeye alifanikisha jambo lote kabisa ambalo sisi tukaenda pale tukajielezea. Basi watu wa ustawi walikuwa ni watu wazuri, kwa walituelewa na walivyotuelewa wakatuambia kitu gani ambacho kinahitajika kwa Hajra, lakini pia wakatupa maelezo ya vitu ambavyo tulikuwa tuvifate kwanza, alafu pia hati ya punguzo walisema watatupunguzia. Kwa hiyo sasa hivi tujajua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu Hajra sisi tulimwacha hospitalini, si tukarudi kuendelea na pilika pilika nyingine. Kwa hiyo yeye atatujuza baada ya kuambiwa vile vitu na wale watu wa ustawi wa jamii kwamba fuatilia hiki na hiki na hiki na hiki, tutajua yeye alifuatilia au hakufuatilia. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Mambo ni mengi na watu unaowaleta hapa ni wengi sana. Pia tusisahau kusupport watu wote hapa nawaleta kupitia DTV. Hajra, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Mzima?
Sina uzima.
Hivi uwaga unafanyaga ibada?
Na
Leo Ijumaa umeswali kidogo?
Kwa leo sijaswali hata nje yenyewe sipajui nje toka asubuhi.
Leo hujatoka nje? Nini hasa tatizo? Maana leo nimekukuta uko tofauti kabisa.
Vidonda.
Vidonda. Vina nini?
Na vidonda vya tumbo vinanisumbua.
Vinakusumbua. Ni ugonjwa ambao uko nao zamani au umelipuka hivi karibuni?
Ulipuka ugonjwa wangu wa miguu, nikawa nameza dawa kali sana, Diclopa na Viviani. Kwa hiyo zile dawa ndo zimeenda kuniathiri.
Na hii hali ya kukusumbua vidonda sana ilianza lini?
Ilianza juzi usiku. Tumbo likawa linaniuma, nikawa natapika na kuharisha. Nikajua labda litapoa. Jana nayo hivyo hivyo. Mpaka kaka Adamu nikampigia simu nikamuelezea, akaniambia kunywa maziwa. Kweli nikanunua maziwa nikanywa, lakini hayajakaa. Nimeyatapika. Toka nilipokunywa yale maziwa sijala kitu chochote. Nikaanza kuniuma naishiwa nguvu.
Na hali ya leo vipi? Tumbo bado inakukamata zaidi?
Hali ya leo tumbo inanikamata sasa nikiingiza kitu tumboni.
Na labda umetapika leo?
Leo sijatapika sana. Nimetapika tu kidogo. Nilipokunywa tu dawa na nimetapika tu kidogo. Kuharisha kumekata.
Kumekata kote. Haya bwana, jana nadhani ulikuwepo na Adamu hospitalini. Mimi sikuweza kufanikiwa kuja kwa sababu nilikuwa nafuatilia baadhi ya vitu vyangu vingine, lakini ulienda hospitalini, nadhani sehemu zote alizopita Adamu na wewe ulikuwepo, si ndio? Kule wamekwambiaje baada ya kukwambia kukupa maelekezo yale, wewe ulifuata lipi na lipi na lipi ambalo limefanikiwa?
Pale kwa sababu tulipeleka karatasi kwanza, tulipeleka karatasi kwa dokta. Peleka karatasi kwa dokta, Kadamu alipokuja, kauliza, tukamwambia ipo kwa dokta, akaenda akasubiria. Kusubiria bado faili ilikuwa kubwa sana. Akakaa akaenda kaomba, tukaingia kwa daktari mmoja. Tukaongea naye, akaniuliza na mimi nikamuelezea jinsi ilivyo. Akaniambia ni kweli, nikamwambia sisi ndo tulichoambiwa kiasi hicho ndo tukilete. Akasema sawa. Ngoja kwanza niangalie faili lako katika hii nani yangu hapa. Kweli nikampa karatasi yangu akaangalia, akaniambia sawa basi nendeni kwanza mkasikilize huko kwa daktari, alafu mtarudi tena hapa kwangu. Nikamwambia sawa. Kweli tukaenda hadi kwa daktari. Tulipoenda kwa daktari ndo ambao ndo anipangie nafasi yangu ya operation. Nikaenda naye mpaka pale.
Nikaitwa, kuitwa akaniuliza tulikwambiaje mwanzo? Nikamwambia mliniambia nirudi nyumbani ili damu iongezeke ndio nifanyie operation mimi. Akasema sawa. Kweli kipindi cha mwanzo kwanza nilipitia Clouds kwa sababu nilikuwa ile naumwa sana kabisa na nilikuwa sina msaada wowote. Nikapitia Clouds kuomba msaada. Kwa hiyo Clouds wakanisaidia tu, yani kiasi walichonisaidia Clouds ni 600,000 tu. Kweli ile 600,000 alionisaidia ile Clouds, na mimi kweli pale Clouds nikatoka na ambulance mpaka Muhimbili. Nikalazwa moja kwa moja. Kwa hiyo 600,000 ile ikaanza kutumika matibabu kwa sababu mguu hapa wakanipima, kunipima chumba cha nani cha x-ray, wakaona mguu mfupa umefanya umejiachia. Wakaniweka ogo ili mfupa ujiunge. Nikakaa mpaka mfupa upojiunga. Wakaniambia damu itapoongezeka ndo tutakufanyia operation, rudi nyumbani. Kweli nikarudi nyumbani. Kwa kweli ndio nimerudi nyumbani, lakini ile ile 600,000 kutoka pale nikawa nadaiwa madeni, wakakata madeni ikabakia 70,000. 70,000 hiyo ndo nikawa naenda kliniki mwanzo. Ilipoisha ndo nikaongea na Habiba, nikamwambia naomba unisaidie, akanisaidia. Ndo akaongea na nyinyi hapo kaka zangu. Aliponisaidia pale ndo nyinyi mkanipigia simu, mkajielezea na kweli mkaniitika mimi mdogo wenu, mkaja. Ndo nikaanza tena matibabu mengine upya. Kwa hiyo pale jana nikaambiwa ngoja kwanza tuende kwa daktari wako tumalizane. Kweli akaenda kwa daktari wangu wa mwanzo alonitoa kule Clouds kuja kunileta Muhimbili. Tukaenda pale akaniambia hivi, tulikwambia mwanzo ili usaha ufanyeje ukate, maana unatoka uchafu mwingi kwenye mguu. Ukikata ndo tutakufanyia operation. Akaniuliza sasa hivi unatoka uchafu mwingi? Nikamwambia unatoka mwingi sana eh. Akaniambia sasa hatuwezi kusafisha hiyo mifupa bila uchafu hujakata, maana tunaweza kusafisha sasa hivi na baadaye ukarudi tena matatizo akarudi upya. Kwa hiyo akanipa tu dawa ndani ya mwezi mmoja mpaka mwezi wa 10 tarehe 17 nirudi tena.
Kwa ina maana mwezi wa 10 unarudi tena tarehe 7, tarehe 17.
Tarehe 17.
Na hizo dawa alizokupa ni dawa za nini?
Dawa za kukausha na kuna dawa zingine za kuweka nini mifupa sawa na kuongeza damu, yani mifupa hizo hizo zinaongeza damu na kuweka mifupa sawa.
Kwa maana kule hospitalini umelipia chochote?
Hospitali nimelipia.
Umelipia nini?
Nimelipia kumuona daktari, nimelipia kusafisha kidonda, nimelipia kununua dawa na usafiri.
Usafiri. Sawa, hakuna shida. Lengo letu ni sisi kukuona ukiwa umekaa katika hali sawa, lakini pia sio kukaa katika hali sawa tu, unarudi kwenye hali yako ya zamani, kama kutembea na kufanya movement zako nyingine na kuendelea kama unafanya biashara, kama uko unapambana na mtoto wako. Ndio lengo letu kubwa sana, ni kukuona ukiwa unarudi tena kwenye furaha, ukiwa unarudi tena kwenye hali yako ya zamani, yani mtu akikuona sikujue kama unaumwa. Ndio lengo letu sisi. Sisi tutasimama na wewe mpaka tuhakikishe kwamba unafanikisha jambo lako la kufanyiwa upasuaji, sawa?
Sawa.
Naondoa shaka kwa kila kitu. Kikubwa hasa tulikuwa tunataka tukijue tu, kwa sababu ulienda na damu, lakini sisi tulikuacha pale tukaendelea na shughuli zetu nyingine kutokana na foleni za hospitali zilikuwa ndefu sana, lakini kwa kuwa tumeshajua na umepangiwa tarehe ya kurudi, basi wataenda kukucheki mradi wajue ni jinsi gani ambapo wanajua wao wataanzia wapi. Sasa ikifika time ambayo kunafika wakati sasa wanaona unastahili kufanyiwa upasuaji, basi utatuambia sisi, mradi twende ustawi tena wa jamii pale tukakumbushie jambo letu, mradi tu hiyo rahisi wa kupunguziwa gharama kwa ajili ya kufanya matibabu, sawa?
Sawa.
Haya, sawa, kuna shida. Una neno gani la kuambia watu hapa kupitia DTV?
Mimi nilikuwa naomba tu wasikate tamaa, wazidi kunichangia ili nipate kupona na mimi.
Na kama ukipona unaweza kujishughulisha biashara gani?
Biashara tu ndogo.
Na nyuma ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa tunauza tu matunda, napika tu na karanga, naweka barabarani, nakaa barabarani nauza.
Haya, pole sana. Vipi baba watoto amekutafuta
Kwa kweli hajanitafuta mpaka leo.
mpaka leo hii? Haya, tunakuja sana hapa nyumbani, lakini tangia tumekuja ulituambia bibi yuko shamba, lakini mpaka sasa hivi bibi hajarudi. Je, mawasiliano wewe na bibi yapoje?
Nawasiliana naye. Ananipigia asubuhi ananijulia hali yangu.
Na kurudi huku anarudi lini?
Kurudi huku mimi tu ananiambia siku mbili hizi hizi atarudi. Ila hajaniambia anarudi lini.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia Hajira hapo ameongea mambo mengi sana, lakini pia niwasisitize ndugu zangu tuendelee kumsupport Hajira. Pesa alo ambayo tumemchangia changia mara mwisho tukaondoka hapa, lakini ndio hivyo amepunguza punguza, amenunua dawa, amenunua na vitu vingine. Kwa hiyo tuendelee kumsupport. Sasa hivi tunatakiwa tutafute tena kiasi kingine cha pesa. Mpaka sasa hivi tumebakiwa na kama na 700,000 hivi na 70, 770,000 ndio tuliobakia nao sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee kuongeza pesa na pesa na pesa kwa watu wengine ambao wanaendelea kumsupport. Na mimi leo pia nitamwachia pesa hapa. Kwa hiyo na watu wengi pia nimesoma message zenu, Fabi, kwa nini hizo pesa usikae nazo wewe sijui nini? Niwaambieni kitu kimoja jamani, mimi nina mambo mengi sana. Alafu mara nyingi mimi napenda mgonjwa asimamie pesa yake mwenyewe, kwa sababu pesa akiila amekula maisha yake. Pesa akichezea amechezea maisha yake. Ndio maana ninavyofanya kwa wagonjwa. Lakini ukiona mtu ambaye namshikia mimi pesa, ujue ni mtu ambaye kwanza simuamini ukiwa namshikia pesa, lakini pia ni mtu ambaye labda hata nikimshikia pesa lakini najua hawezi kufanya kile kitu ambacho nataka mimi afanye. Kwa sababu sisi tunaweza tukamchangisha mtu, bana, hii pesa jenga nyumba, lakini huyu mtu naona nikimpa pesa ajenge nyumba kutakuwa kuna utata hapa, hatafanya vile ambavyo sisi tunataka kufanya. Ndio maana unaona mimi nashika pesa. Sishiki tu pesa ili mradi yani Fabi anashika pesa. No. Ukiona mimi nashika pesa ya mtu, basi ujue huyo mtu ambaye namshikia pesa hastahili yeye kushika pesa, kwa sababu tu ya vitu vingine tofauti tofauti. Kama sisi binadamu tuko na mapungufu mengi. Kwa hiyo ukiona mtu anamshikia pesa yake, ujue ana mapungufu ambayo yananifanya mimi niweze kushika pesa yake na nimsimamie. So kila mtu nafaa kumsimamia. Hajira nimeamua kumpa pesa zake azishike mwenyewe kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Hajira anaumwa. Kwa hiyo pesa yake akiitumia vibaya ni sasa amechezea maisha yake mwenyewe. Kwa ina maana atakuwa anapenda mwenyewe kuendelea kukaa chini. Kwa hiyo ndugu zangu wa DTV, namsihi kila siku Hajira kuwa makini na pesa na watu na sehemu ambazo pesa zake anaweka ni sehemu salama kabisa vizuri, na nishamfundisha vitu vyote ambavyo nahisi hivi vitakuwa vibaya yeye wa kumshawishi atoe pesa yake au aitumie. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu wa DTV tuendelee kumsupport Hajira. Ukiwa na chochote kitu unaendelea kumtumia Hajira. Namba za simu ziko hapo chini. Leo nimekuja na pesa nitamkabidhi hapa, lakini sitamkabidhi mbele ya kamera kama watu wengi walivyonisini, sio nakabidhi pesa mbele ya kamera, lakini nitaondoka nitamkabidhi tena pesa hapa. Lakini pia ndugu zangu wa DTV tuendelee kumsupport Hajira na tuendelee pia kumsaidia kwa kila kitu ambacho kinaendelea hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Nsaka. Until next time.